Safi mzima.
Mi mzima kabisa. Naambia unaitwa nani?
Mwijaku, mi naitwa Patricia.
Patricia. Patricia, vipi hali yako?
Mungu kwanza ni mwema. Tunashukuru, niko mbali kabisa huku.
Uko wapi Patricia?
I used to see you long time. Mi nakaa UK.
Uko UK?
Yes.
Vipi UK uko na corona, hali ikoje?
Yaani unaona tuko ndani.
Mko ndani eh?
Yes.
Na lakini vipi wanasema vifo spidi ipo kubwa, na vipi jinsi gani
Of course, sasa hivi ni kubwa zaidi, ndio nilikuwa naangalia sasa hivi tumefika karibia 4,000 vifo.
Vifo watu 4,000?
4,200 ka kitu hivi, kwa sababu nafikiri ni watu ambao wameugua kama 2 weeks zilizopita wanakufa sasa hivi. Kwa hiyo inatisha.
Na mmechukua precaution gani?
Tunashukuru.
Hamtoki ndani, hakuna shughuli zinazoendelea. Niambie measurement mlizozichukua nyinyi huko.
Yes, hatutoki bila sababu.
Ndio.
Wanaotoka ni watu ambao wafanyakazi wa hospitali, wanao supermarket, yani sehemu muhimu ambazo zina uhitaji wa jamii. Kwa hiyo watu wengine kama sisi, kwa sababu mimi nafanya kazi kwenye residential home, mi siendi kazini, niko nyumbani tu.
Sasa nyumbani unabaki mna survive vipi? Au ndo maneno ya watu wanaosema kuna mafungu mnakuwa mnapewa? Yaani kuna mafungu yenu, mfano unagongewa asubuhi, serikali imeshaweka kwenye akaunti. Ni kweli au ni maneno ya watu mjini? Kwa sababu huku sisi tunaamini watu wasiofanya kazi kwenye nchi kama Marekani unapoishi wewe, basi kuna allowance mnapewa.
Uingereza.
Eh,
Ah, no, for me iko tofauti. Unajua tuko tofauti, ndio maana kila mtu anaongelea kwa upande wake. Kwangu mimi kampuni inalipa, lakini serikali kuna percentage tunalipwa 8% tunalipwa kama sababu ni corona, kwa sababu hivyo. Lakini kama huna sababu za msingi, kuna watu wanafanya kazi wakiwa nyumbani. Kwa hiyo mambo mengine yanaendelea, sio lazima uende kwenye yani kwenda kazini. Kwa hiyo ukiwa nyumbani unaweza ukafanya shughuli nyingine zikaendelea kama kawaida. Yeah, kwa na, tatizo ni system. Unajua tunashindwa kuelewa system ya Ulaya na Afrika ni vitu viwili tofauti. Kweli nyumbani huwezi ukakaa nyumbani ukasema eti nifanye kazi alafu nipate mshahara. System hao watu matajiri, kwa hiyo we can, yani tunasaidiwa kwa kweli, sio uongo, na ndio maana wanashauri kaa nyumbani, kwa sababu huwezi kufa njaa.
Una
Kama hufanyi kazi, watakupa pesa, watakuletea chakula mpaka mlangoni. Kuna sehemu unaenda unasema bla. Yani tunasaidiwa kwa kweli. Maneno mengine ni story tu.
Sababu. Sasa nataka nikuulize kitu. Wanasema hili ni swali ambalo ni personal, lakini linahusu Tanzania. Wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania? Japo unaishi UK
Mm. Ah,
au umechanganya?
mi sio Mtanzania, lakini nimezaliwa Tanzania.
Umezaliwa Tanzania. Kwa experience yako ya nchi kama Tanzania, ili swala la kusema tukae ndani, ikifika hatua tukiambiwa tukae ndani, tusitoke, tusifanye shughuli zozote, unahisi linaweza likawezekana kwa nchi kama Tanzania, hasa sisi wakazi wa Dar es Salaam? Unahisi linaweza likawezekana hili?
Yes, linawezekana.
Una uhakika litawezekana? Nimetoka kuuliza huko nyinyi mna survive vipi, ukasema kuna allowance. Unajua kuna ubaya wa Afrika, makampuni ukisema huendi kazini na wao wanasitisha huduma, kwa mfano malipo, wanakwambia mwezi hujafanya kazi, sina cha kulipa. Kwa nchi kama hiyo UK unasema kuna percent labda 80% mnapata, lakini kwa huku kwetu unahisi kuna kampuni linaweza likasubutu kukupa mshahara wakati umekaa nyumbani? Unahisi inawezekana hiyo?
Makampuni mengi yana insurance nafikiri. Unajua labda watu hawajakwenda deeper, kwa sababu kama kweli hili gonjwa likifika let's say Dar es Salaam, mi nakaa Dar es Salaam, nikija Tanzania, yani ni vitu viwili, ufe au uende kazini. Sasa hapo ni lazima uchague, utachagua. Of course sio kufa, wengine hawafi, lakini asilimia kubwa wamekufa. Alafu ukikumbuka kwa nini watu wanakufa, kwa sababu ya immunity. Afrika hatuna, watu wana maradhi bila kuyajua. Kile kirusi kikikuingia kinakuondoa. Juzi nimesikia kuna mtu kafariki, nimemsikia ni kijana, watu wakawa wanasema ah, mbona kijana sijui miaka 49. Nikaambia okay, alikuwa na maradhi mengine. Kwa hiyo yule mdudu akiingia, yani Anakuwa ana nguvu kwa sababu mwili wako unakuwa hauwezi tena kushindana na. Sasa kwa Afrika fikiria, tayari sisi immunity yetu iko chini.
Eh,
Hebu fikiria kitachotokea. Na I think hivi vitu ukienda deeper ni lazima wavifanyie. Kama serikali sijui watafanya nini, lakini kama kweli ugonjwa ukija, kama umekuja huku Marekani, si Uingereza, guys, you have to stay at home seriously. Yani hata kama kwa kula unajua huko tunaweza ukaenda ukanunua hata mchele kilo sijui ngapi, ukawa unachemsha tu leo mchele wali, mchele ubwabwa, mchele uji. Yani tukienda deeper, unajua saizi bado hamjapata ile yenyewe, lakini sijui, unajua tunachukulia kijuujuu sana, lakini kama kweli ugonjwa ukifika kama ulivyofika hapa, unajua hizi nchi zimeendelea, lakini zimekuwa very shake, kwa sababu sio kwamba yani wana uwezo wa kutulipa watu wote wote.
ile kuanguka ndio 20,000.
Kuna watu wanafanya kazi wengine.
Sawa Patricia, sasa nije nikuulize maswali yangu mengine. Tumeachana na corona, tumeshaelewana. Nataka nikuulize, nataka tuongee mahusiano Patricia.
Karibu.
Mahusiano yake anasema uaminifu umepelekea mahusiano yake kutokufanikiwa. Sasa nataka nikuhoji wewe, nikuulize, unahisi kwenye mahusiano yote au mahusiano uliokuwa nayo, uaminifu ni chanzo cha kufanya mahusiano yako yaboreke au uaminifu ni chanzo cha kufanya mahusiano yako yasiboreke?
Yes, no.
Why? Haya, kwenye yes, why?
Anyway, let me talk about my experience.
Ndio,
Mimi nikiwa na mahusiano huwa ni mwaminifu.
ndio,
Yaani nikisema mwaminifu it means si cheat, ndio uaminifu, ndio swala tunaloliongelea.
ndio.
Haya mengine unaona,
Hayo mengine ya kila siku, ukubwa ni kuwa uaminifu.
swala ni kucheat,
Tukisema uaminifu tunasema kuna kucheat, na tukisema uaminifu tunaingia kwenye financial, na tukisema kwenye uaminifu, lakini kuongea kuwa mkweli kwa watu wanaokuzunguka, neighbors, watu wako, marafiki, friends, wale ndio vitu vichafu.
si ndio? Eh?
Sasa tunaweza kwa upande wako tunaweza tukabezi uaminifu kwenye swala la kucheat. Hebu niambie kwa upande wako swala la kucheat, uaminifu unapelekeaje mafanikio au kutokufanikiwa katika mahusiano yako?
Nimesema yes na no. Unajua katika mahusiano ni watu wawili. Sasa inategemea, unajua inategemea na history ya mwenzio. Yaani kama mimi tayari mimi nikiwa of course labda nianze kuongelea mahusiano ya kwanza ambayo of course ya kwanza tuyaache kidogo, nilikuwa bado msichana, nilikuwa mdogo. Mahusiano yani ya kwanza ambayo ni serious, ni mtu mzima najielewa kwamba this is relationship.
Mm.
Kinachofanya kuachana au kutokuelewana ni life nini, life experience ya huyo unayekuwa naye. Mi okay, let's say tuongee mimi na wewe, Mwijaku, wewe ni mpenzi wangu, mimi ni mwaminifu kwako.
Eh,
Wewe unajuaje kama yani wewe unajuaje kama mimi ni mwaminifu? Lakini yani matendo yangu, lakini kitu ambacho kinachotushinda ni kwamba matendo kila mtu anaweza kufanya.
matendo yako. Mm.
Unajua sasa hivi kuna watu wana act, mtu anaweza akaact na ukahisi kabisa nakupenda, lakini hakupendi.
Najua, lakini
Unaona? Kwa hiyo mimi nachokiona kwamba yanaweza kawa ni yani kitu ambacho nachokiona ni mwenzio ana background gani ya mahusiano, sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana,
Kiswahili nacho kinakuwa hakinyooki siku hizi, shida nyingi hizi.
nakuelewa background yake ya mahusiano inaweza kukupa ukajua uaminifu wake uko vipi, lakini unajua mimi kwa upande wangu na hapo nirudia, mimi kwa upande wangu naamini wewe ukiwa mwaminifu, hata kama ukiwa una pretend, utamwambukiza mwenzio naye awe mwaminifu. Unajua hilo? Waswahili wanasema ukiwa mtoaji, ukiwa unatoka unajitoa, mwenzio naye atajitoa, kwa sababu binadamu tumeumbwa na haya. Kwa hiyo mimi nalihamisha hilo swala kama vile kwenye uaminifu katika maisha ya mahusiano, wewe utakapokuwa mwaminifu, hata kama una pretend, unamwambukiza mwenzio naye kuwa mwaminifu. Anapokuwa mwenzio mwaminifu, na wewe utakuta unajua mazoea inakuwa sheria eh? Kwa hiyo wewe unaweza ukapretend ukachoka, baadaye ukajikuta na wewe mwenyewe unakuwa mwaminifu bila kupenda. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu it depend, haijalishi background, haijalishi lifestyle, haijalishi watu wanaokuzunguka. Naaminiki kuwa ukiweza kupretend kuwa mwaminifu, It means basi utaweza kubadilika kuwa mwaminifu. Lakini kama ukiona mtu hata kupretend, ndio maana unaweza kukutana na mwanamke mwingine anakwambia mpenzi wangu basi hata nidanganye. Unajua kuna wanawake wa staili hiyo, anamwambia mpenzi wangu basi hata nidanganye, yani ukipokea simu mdanganye. Oh, kwa sababu kuna mtu mwingine mwanaume wako mwanamke wako anakufumania. Mwanamke muda mwingine anapokufumania anapenda wewe umdanganye, ajisikie tu kidogo, naye una hofu unamwogopa. Lakini mtu mwingine ukifumaniwa unasikia eh, ndio ushanifumania sasa vile wanaume mwanamke anaumia, lakini mwanamke ukimdanganya, unajua huyu bwana amekosea namba, ni rafiki yangu mimi na hivi na hivi na hivi, naenda ukimdanganya anaamini. Akiamini na yeye atajikuta anaona ah, kumbe sitakiwi, kumbe mwenzangu kama amefanya hivi na mimi nifanye hivi. Kwa hiyo hata kwenye kumdanganya kwenye maisha ya kawaida unamsababishia na yeye hata pretend siku ya kwanza, siku ya pili uta pretend, siku ya tatu uta pretend, siku ya nne itakuwa mazoea. Wewe hujawahi kukutana na mwanaume unamwambia hata kudanganya, hata kupretend huwezi, hujawahi kukutana naye.
Of course mi naona kama ni misemo zaidi, lakini in real life, kwa sababu ukinotice Mwijaku ana pretend anakupenda, nyuma ya akili yako utakuwa unahisi hakupendi.
Ndio.
Unajua mapenzi yako very complicated. I don't know why hii kitu imekuwa today.